Hata huyo Diamond au akina Justin Bieber sio kana wasanii wakubwa akina Wizkid, kuna nyimbo ambazo wao wanaimba, kuna watu hawazipenda. Au tofauti sasa hivi CEO, ila zamani alikuwa ni yuko chini ya msanii, alikuwa chini ya boss. Hilo ndio tofauti wake.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Kuseti hapa au sio? Mambo vipi ese?
Poa sana mzee.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, tukutambue kwa majina gani?
Mimi naitwa Olitoni, ndio jina la kisanii, lakini jina langu kabisa ambalo nimepewa na wazazi ni Juma.
Okay, sawa. Wewe unashughulika na nini hapa Pluto?
Mimi ni msanii hapa. Niko hapa msanii, lakini sio msanii wa Pluto. Ila ni familia pia ya Pluto. So tumekuja kumsupport S2kizzy na kusaidiana pia katika kwa register wasanii na kusikiliza vipaji pia, kwa sababu ya kukuza vipaji. Yeah.
Okay, sawa. Ushai ku experience hichi kitu ambacho kimeweza kujitokeza before?
Sijawahi ku experience, lakini nahisi naweza nikasema huyu ndo producer wa kwanza kufanya kitu kama hichi. Kaona kuna vipaji vikubwa sana viko nje, watu wengi wako mtaani ambao wanahitaji kufika mbali pia, lakini uwezo hawana labda wa kifedha au support hawana. Kwa hiyo kaona hii, kwa sababu hii hapa pia inainua sana vipaji vya watu wengi, wasanii wengi ambao hawana uwezo wanakuja hapa wanafanyiwa free. Kitu ambacho kinamata hapa ni kipaji chako tu wewe mwenyewe, kwamba ufanye uonyeshe kitu ulichokuwa nacho. Yeah.
Mwanzo mara baada ya kuweza kutokea kwa taarifa hii hapa, kwa upande wako ulichukuliaje? Ukiwa kama pia mwanafamilia. Na je, alikuwa kiplani binafsi, nyinyi mmekuja tu kushtukizwa au mlikuwa mna plani, alikuwa na plani kipindi ambapo mlikuwa wote?
Aka kiukweli yani hili swala lilikuja tu akasema yeye mwenyewe kwamba nina idea hii na hii na hii na hii, akaitoa. Kwa sababu mimi mwenyewe pia nilifurahi, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wako nje, wengine tunawasikia hapo wanaimba sana, wana vipaji sana. Umeona, kwa hii kitu imefanya kuinua vipaji vingi sana, na mimi nafikiria Mungu pia amjalie endelee kuwa na roho hiyo hata mwakani pia au siku nyingine pia wana maproducer wengine pia waweze kufanya hivyo, kuweza kuinua vipaji na kusaidia watu wengine pia.
Okay, sawa. Kwa uchache labda the way ambavyo unaona maproducer wa Bongo vipi wana ushirikiano?
Ushirikiano upo, ushirikiano upo, ushirikiano upo. Kwa sababu hata kuna maproducer wengine pia wamekuja hapa, alishakuja Yankizi, Moko pia alikuwepo hapa. Kwa ushirikiano ni upo mkubwa tu.
Okay, sawa. Kwa upande wako umesema kwamba unafanya music, of course unaimba eh? Na ushawahi kuandika ngoma star yote yule ambaye kafanya vizuri maybe?
Ya nyimbo zipo tulizoandika.
Mfano ngoma gani labda moja tu?
Hiyo sasa hiyo ni siri sasa, kwa sababu hiyo ni siri, tufanye tu hiyo ni siri.
Unaweza kumhamasisha mwingine labda akaangalia akajua kwamba okay, kumbe hii ngoma alifanyaga huyu, akajikuta naye kukutafuta kuweza kufanya kazi na
Nyimbo zishaandikwa, lakini sasa yani sitaki iwe hivyo kwa sababu tuko chini ya watu pia. Kwa hiyo inakuwa
lakini baadaye woga mnalalamika sana.
kwa mimi siwezi kulalamika kwa sababu unajua mpaka anafanya kazi na mtu ni tumeshaelewana, tushawekeana mipaka, mikataba iko vipi, ndio tunafanya kazi.
Kuna mambo yameharibika, ni mambo
Uweze tu kufanya kazi na mtu ili mradi tu.
Naongea hivyo kwa sababu kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanaongea kama ambavyo naongea, lakini mwisho wa siku mara baada ya kuweza kuona mambo tofauti wakaanza kulalamika kwamba da, msanii fulani nilimwandikia lakini leo hii analeta ndivyo sivyo. So anyway, sio mbaya sana. Kwa the way ambavyo unaona Bongo Flava ya leo, kwa upande wako unaizungumziaje?
Muziki sasa hivi umebadilika sana, muziki umekuwa sana especially kwa Tanzania. Kama hivi vipaji viko vingi sana, watu wana hasira sana. Sisi wasanii wadogo tuna hasira sana pia, na ukicheka hata mabrother zetu pia tunashukuru muziki wetu ulipofikisha pia, na sisi inabidi tupambane tuzidi kufika mbali na kuitangaza nchi yetu pia. Yeah.
Na S2kizzy huwa anakuwa kila siku ama ni leo tu?
Siku hizi ni kila siku yupo hapa.
Lazima awepo hapo.
Kila siku lazima awepo hapa.
Okay, sawa. Wanasema kwamba S2kizzy ni producer lakini ameweza kubase sana kwa Diamond Platnumz. Huenda hii ikawa ni maana ya kuwa kwamba hata wasanii nyinyi ambao mko pale Pluto kwamba mko team Wasafi au iko vipi?
Hapana. Kwanza S2kizzy sio producer wa Wasafi. Umeona? Yeye
Ila ni producer ambaye anaonekana yuko karibu sana na Diamond Platnumz.
ni kazi, wanafanya kazi. Wanafanya kazi na yeye mwenyewe pia ana lebo yake hapa na wasanii wake pia, kama unavyoona hiyo Pluto pia ana wasanii wake. Kwa hiyo kufanya kazi na mtu ni makubaliano yao wao wenyewe, kwa sababu hata kuna wasanii wengine tena ni wakubwa sana wanakuja hapa wanafanya kazi wengi sana. So sio kama kabezi kwa Diamond peke yake, na kuna wasanii hata sisi wadogo pia anatufanyia project tena hapa kwa kutusaidia hivi hivi.
Tajie msanii ambaye anamkubali Tanzania.
Tanzania.
Namba limoko, namba 1, namba 1.
Tanzania mimi nakubali wasanii. Mwanangu mimi napenda muziki mzuri kaka. Mimi napenda muziki mzuri bro. Mimi napenda muziki mzuri. Kwa nasikiza nyimbo za wasanii wengi sana. Napenda muziki mzuri tu.
Nani aliyekuhamasisha uweze kuingia kwenye muziki?
Kwa Bongo hapa au mbele? Kwa Bongo wapo wasanii wengi, wapo wasanii wengi. Napenda Jux sana anavyoimba, Diamond Platnumz pia, Alikiba. Wasanii wengi sana wakubwa, ila sana Slay pia ni mtu ambaye napenda sana kumsikiliza pia. Na ninaweza nikasema kani inspire pia kufanya hii pamoja na Hanstone.
Mziki wa wasanii kwa sasa, baadhi ya wasanii miziki yao ni kama inategemea sana kiki. Hii unaizungumziaje kwa upande wako? Na unahisi kwamba ni msanii gani ambaye hafanyi kazi bila kuweza kufanya kwanza kiki?
Sawa hapo ndugu yangu wataka nigombanishe na watu. Mimi sijui msanii ambaye hawezi kufanya bila, hawezi kutoa kazi mpaka afanye kiki. Kwa hiyo mimi sijui kwa kweli, lakini mimi siamini kwenye kiki. Kwa sababu anakuambia kitu kizuri kinajiuza, na mimi naamini kwenye kazi nzuri ndio itakufanya mtu ufike mbali na usikike mjini. Kwa hiyo kubwa ni kufanya kazi nzuri tu, ila mimi kwenye masuala ya kiki siamini chochote kuhusu kiki kwa kweli kabisa.
Anyway, peji gani ya msanii ambaye siku haipiti lazima upite?
Yeah, mimi sasa hivi situmii Instagram.
Instagram.
Situmii Instagram sasa.
Kabisa.
Kabisa.
Before alikuwa nani?
Situmii kabisa Instagram. Kweli.
Kabisa kabisa. Sawa, Harmonize unamzungumziaje?
Ni msanii mkubwa na ni mzuri pia bro. Hey, anafanya kazi nzuri sana. Hey.
Unahisi kwamba mara baada ya kuweza kutoka WCB na sasa alivyo pale Konde Gang as CEO, kuna utofauti wote ambao labda umeweza kujitokeza?
Nini?
Harmonize, tukimzungumzia yule Harmonize wa WCB na Harmonize wa Konde Gang na yeye akiwa kama CEO, kuna utofauti gani hapa?
Au tofauti sasa hivi CEO, ila zamani alikuwa ni yuko chini ya msanii. Alikuwa chini ya boss. Hilo ndio tofauti wake.
Katika upande wa kazi?
Anafanya kazi vizuri Harmonize.
Kabisa kabisa.
The bro anafanya kazi vizuri.
Vipi ukimsikia mtu anakuambia ni Harmonize bwana, yani alivyotoka WCB tu mimi simuelewi kabisa sasa hizi anafanya muziki gani? Wewe kwa upande wako unazungumziaje?
Unajua kuhusu muziki, hata huyo Diamond au akina Justin Bieber sio kana wasanii wakubwa akina Wizkid, kuna nyimbo ambazo wao wanaimba, kuna watu hawazipenda, kuna watu wengine wanazipenda, kwa sababu sisi tunafanya muziki wa mashabiki, sio wote ambao watakupenda. Kuna wengine hawatopenda muziki wako huu, ila kuna muziki mwingine ukitoa wataupenda, na kuna wengine muziki huu ukiutoa hawataupenda, wataupenda mwingine. Kwa hiyo iko hivyo.
Hanstone una karibu naye kiasi gani?
Familia ni bro kabisa, familia.
Ni brother.
Sana familia.
Jisikiaje kwanza siku ya kwanza unasikia Hanstone yuko WCB?
Naweza nikasema mimi sikuwahi kujua kama alikuwepo kule.
Kwa hiyo kujua kabisa.
Sikuwahi kujua kama alikuwepo kule.
Tetesi vipi kusikia?
Sikusikia chochote, ila ni watu tu ambao tulikuwa tunakuja tunafanya kazi na kile stikizi, maproducer wengine tunafanya nao kazi, lakini nilikuwa sijui kama alikuwa safi.
Lakini mara baada ya kutoka ukaja kusikia.
Nimesikia lakini sikuwa na hakika kwa sababu hata mwenyewe sikukaa naye hivi kuongea naye. Yeah.
Laiti kama ungekuwa ni wewe labda kwa upande wako wewe, umeweza kupata nafasi ya kuwepo WCB alafu mwisho wa siku nafasi ikaja kugeuka, yani nyeupe ikawa nyeusi. Kitu gani labda ungefanya au maamuzi gani ambayo ungeyafanya?
Yeah. Sasa na kwa nini kwanza iwe hivyo? Yaani kwa nini iwe hivyo? Haiwezi kuwa hivyo.
Imetokea tu sababu fulani hivi ukawepo alafu mwisho wa siku haupo.
Nitaangalia kwanza kama mimi nilikuwa ninakosa nitarudi nitaomba msamaha. Umeona? Lazima uwe mnyenyekevu kwa sababu wewe unakuwa unataka kitu, kwa hiyo lazima uwe mnyenyekevu.
Kwa kipaji cha ndugu yako, rafiki yako, pacha wako alicho nacho, najua unaelewa kabisa uwezo wake namna gani ambavyo ulivyo.
Ni msanii mkubwa sana.
Okay, na unahisi ni kwa nini Hanstone mpaka sasa hajawa moto ule ambao ulikuwepo before kabla ya yeye kwenda pale WCB? Sasa hizi tumeona kwamba ameweza kuachia ngoma lakini ni kama zimepoa mtaani tu.
Mimi ndio maana ngaja kusema kwamba sijakaa naye toka nisikize tetesi kwamba ametoka Wasafi, sijakaa naye kuongea naye hivi wala kuonana naye. Na pia huwezi kujua kwa sababu mtu kufanya kazi pia ni plani zake kuachia nyimbo, anajua anakuwa na plani zake kwamba muda huu niachie nyimbo, muda huu nifanye hivi. Siwezi kujua plani zake yeye mwenyewe. Kwa sababu sijakaa kuongea naye pia.
Sawa. Wewe ni msanii ambaye pengine Mwenyezi Mungu kesho huenda ndo kawa Harmonize, huenda kawa Diamond Platnumz. Vipi mategemeo yako au matamanio yako kwanza? Maana sisi ni watoto wa kiume lazima tuweze kuulizana haya mambo. Dreams zako katika upande wa watoto wa kike, maana tumeweza kuona ndugu yetu Harmonize bwana Rajabu anakimbilia sana Marekani. Vipi kwa upande wako, unawish kuwa na mtoto gani kwa upande wako?
Kwa nini umetuuliza swali kama hilo?
Ni swali ambalo pengine kesho na kesho kutwa tutakutana tena kwenye interview.
Mwanamke naye mzuri tu hapa hapa Tanzania.
Wabongo.
Hapa pa Bongo mzuri tu.
Na ni wa ndoto zako.
Ni ndoto zangu kwa sababu ndio maana niko naye, ni ndoto zangu ndio maana niko naye.
Okay, sawa. Labda tumalizie kidogo kabisa. Imetokea nafasi ya wewe kutoa tuzo ya msanii bora mwaka 2021. Tuzo yako tena kwa msanii gani?
Kwa Tanzania. Wasanii ni wengi sana wamefanya kazi nzuri. Ila kwa mimi sasa hivi bwana, kiukweli Mario bwana.
Mario kaupiga mwingi sana mwaka huu kiukweli. Bro kaupiga mwingi sana, kaupiga mwingi sana.
Mario. Kwa hiyo wewe tuzo yako itakwenda kwa Mario.
Ningempa Mario kwa sababu kaupiga mwingi sana. Ukicheki ngoma nyingi sana kaachia hiti. Wao bia tamu hiyo. Nyimbo nyingi sana kafanya hiti.
Sema tisha sana.
Asante sana.
Nashukuru kwa muda wako. Labda kama una lolote la kuweza kumalizia.
Mimi nachoweza kumalizia labda kwa wasanii ambao wamekuja hapa. Muziki unahitaji uvumilivu, na katika kutafuta, ndugu yangu anakuambia nidhamu ni kitu kimoja kikubwa sana, unajua. Na pia namuombea kwa Mungu S2kizzy na wengine pia, Mungu awajalie waweze kuinua vipaji hivi ambavyo viko chini. Sisi vijana ambao tuna hustle sasa hivi kutafuta njia na sisi tuweze kufika mbali, waweze kutusaidia, sio tu S2kizzy, labda mwingine atokee pia aweze kufanya hivi na kusaidia watu wengine pia, itakuwa sawa pia.